Wala fresh mwana. Huyu katika maisha yake ya kawaida alikuwa mwalimu.
Alafu sio mwalimu tu, mwalimu wa kemia na mathematics. Kuna wanaosoma PCM hapa? Hivi bro ulisoma kozi gani? Sio kozi, kombi. Ulitaka ujibu?
Hakuna kusoma, kufaulu lazima. HKL hiyo kaka. Bwana, mimi kitu ambacho naweza nikawaambia tu ni kitu kimoja. Mnajua sababu kwa nini?
Waambie viwili, waambie viwili.
Mnajua kwa sababu gani mnavaa uniform? Ha? Aha, basi hapa mnatokea matabaka tofauti. Kuna watu wanatokea lile tabaka la chini kabisa, kuna ile tabaka la katikati, na kuna watu pia ambao wazazi wao wanajiweza. Lakini mmewekewa uniform ni kwa sababu wote mwe kitu hichi. Inamaanisha tungesema kila mtu aje na nguo zake za nyumbani hapa, vitu vingekuwa haviko sawa, si ndio? Lakini katika hizo hizo uniform mlizokuwa nazo, hamwezi amini, kwenye vichwa vyenu ubongo haufanani. Mnafanana uniform tu hapa, lakini ubongo hamwezi kufanana. Lakini japo ubongo hauwezi kufanana, lakini wote tunatumia ubongo huu. Nachomaanisha katika maisha shule ni vizuri sana kusaidiana, kwa sababu mimi mwenyewe mwalimu alinifundisha mwenyewe alifaulu kwa njia ya chabo, sijui unaelewa, lakini alinifundisha mimi na nilimwamini, si ndio? Kwa hiyo kusaidiana katika maisha ni kitu kizuri, sio lazima mkasaidiane mtaani. Hapa ndo mwanzo wa kusaidiana. Mimi maneno yangu ni hayo tu, wadogo zangu.
Na mimi kwa kuongezea nitaongea tu vitu viwili. Cha kwanza, au kwenye maisha, mimi miaka kama 12 na zaidi ndo nilikuwa kwenye nafasi kama hii ambayo mko nyinyi sasa hivi. Kwa hiyo nimekaa duniani nimeona vitu vingi. Ninachowafundisha ni kwamba kwenye maisha utakutana na vichafu na visafi. Wewe unabidi akili kichwani mwako uchague. Umeona hapa mbele hapa? Kuna watu wamekuja wameimba mua. Kuna wengine wamekuja wameimba nikagongee. Si pia tunaweza tukaimba kibamia. Niki na Jinako anaweza akaimba nikamu. Chagua mazuri mabaya. Hilo lilikuwa mosi. Pili, nitaongea nilichokiongea mkoa uliopita. Amini sana kwenye connection. Unaweza ukasoma usifaulu, lakini ukiwa shule tengeneza connection na jirani yako, mwalimu, rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kujua unayesoma naye leo miaka 10 ijayo atakuja kuwa. Huwezi amini, mimi nimesoma na watu wengi sasa hivi ni viongozi wakubwa. Alafu nilikuwa nachuniana nao wakati niko shule. Sasa leo nashinda watakuwa ewa. Kwa hiyo ukiwa na rafiki yako shule, make sure unatengeneza connection, kwa sababu usikute wewe ukaa naye kiti kimoja, kesho kutwa ndo utakuja kuwa waziri wa mambo ya ndani, afu utafungwa miaka 30 jela kama umesoma naye sana. Tubwage.
Sikia. Tuite watu wengine ambao ni wawili kama sisi.
Mimi naomba niite mimi.
Ita wewe.
Nimlete nani? Mbona kuna mmoja ana wasiwasi eh?
Okay, mimi namleta Jinako.
Asije mwenyewe.